Baba, haleluya oh. Tunaimba haleluya oh. Unapata shida gani? Ni kweli kama nimekutabiria, because God gave me your name
Mungu alinipa jina lako kabla hujaja mahali hapa, na niliona jina lako katika ulimwengu wa kiroho.
before you came here. And I saw your name in the realm of spirit. Your name is John.
Jina lako ni John,
But you were once called Ramadan.
lakini uliitwa Ramadhani. Ni kweli?
Ni kweli.
What's happened?
Nini kilitokea?
TB ya mifupa, lakini nilikuwa natembea vizuri, ghafla tu ni TB ya mifupa. Kwa hiyo nikawa
Do you have certificates or some things which can approve the hospital?
Je, una vyeti vya daktari kuonyesha hilo tatizo?
ya ninapo sema sijabeba pale, lakini ninapo.
Una?
Eh.
Mimi nataka nikuombee upone.
I want to pray for your healing.
Hallelujah. Hii ni sauti ya Nabii Shillah, Prophet Daniel Shillah. Yesu ni mkuu. Hakuna kama yeye. Iwapo unaisikiza nyimbo hii kwenye daladala, au yamkini unaisikiza nyimbo hii ukiwa unaendesha gari yako, yamkini unaisikiza nyimbo hii ukiwa nyumbani kwako pamoja na familia yako, huenda unasikiza nyimbo hii kwenye simu yako. Nataka uende rohoni pamoja na mimi, kwa sababu Mungu huyo unayemwamini atakwenda kukugusa na kubadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu. Haleluya. Jina lako El Shaddai, jina lako Elohim, liinuliwe. Inyanyue vizuri, usishike njoo. Niangalie mimi. Ulikuwa unaweza hata kutembea hatua moja, hata mtu akikushika, ulikuwa huwezi kabisa.
Siwezi kabisa, siwezi kabisa,
Eh?
Were you able to walk even one step?
Listen. You wasn't able to even to stand like this.
Ukuwa huwezi kusimama hata hivi.
kusimama siwezi.
So this is awesome. Hii inakushangaza sana.
Na ni kweli inanishangaza, ni mara ya kwanza kwa
It is the first time for him to stand like this.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen. Hallelujah.
Watch.
Amen.
Huyu mtu aliyesimama siku zote za maisha yake anatumia wheelchair.
Wheelchair.
Unajisikiaje ukiwa umesimama?
nina furaha sana.
Oh yes. Power. It is his first time to stand up right now because of the sonic anointing of God.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Hivi unajisikiaje unafika kanisani unaweza kusimama na mtumishi anajua ni jina lako?
Ni jambo la kushangaza.
Mpatie kiti. This is what we call emotion.
Prophet's Time with Tanzanian Prophet, Prophet Daniel Shillah.